Inaarifiwa kwamba maradhi ya ngozi yanaendelea kutatiza jamii ndogo ya Ilimanyang' inayoishi fuoni mwa ziwa Turkana katika kijiji cha Kapua. Maumbile yao yamewafanya kukosa kuwa na matundu ya kupumua wala kutoa jasho mwilini, na hivyo wengi wao wamekuwa wakifariki huku wachache waliosalia wakilazimika kubeba maji ili wajimwagie kila wakati. Mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel amekutana na baadhi ya watu kutoka familia hiyo na kuandaa taarifa ambayo tunaitazama sasa.
Mjini Lodwar, kaunti ya Turkana, tunakutana mzee Lomrodo, mkazi wa Kalotum, kaunti ya Turkana. Mzee Lomrodo ni miongoni mwa watu kutoka jamii ya Ilimanyang' ambao wako na ulemavu wa ngozi. Ngozi yake haina matundu ya kutoa jasho na hivyo lazima ajimwagie maji hivi kutuliza joto mwilini mwake.
Ilimanyang' ni jamii ndogo ambayo iko hapa Turkana. Hatuna matundu kwenye ngozi zetu. Matundu ya ngozi huwa inasaidia sisi kubalance body temperature, hewa hii ya mwili ambayo inatoka kupitia ngozi, sisi hatuna. So inafanya sisi tunakuwa na nguvu, yani tunakuwa na shida fulani ya ku breathe.
Watu hawa ambao idadi yao kufikia sasa inakisiwa kuwa 100 tu humu nchini wamezaana, na kulingana na uzao wao watoto waliozaliwa pia wanapatikana kuwa na jini za Ilimanyang'. Wavulana wanakosa kumea nywele kichwani na sura zao huwa na umbo la yai na ngozi yao huonekana kuwa na magamba kama ya samaki.
The offspring of the people who carry this recessive gene, you find that they have a peculiar dental. They're not able to perspire normally. They don't have body hair. They have very thinned out hair at the scalp. The rest of the body hair is non-existent. And they also suffer from high body temperatures.
Hawa ni kaka Abel Lorume mwenye umri wa miaka 12 anayesoma shule ya msingi ya Erait Lodwar gredi la 5 na Paul Ekuam wa gredi la 7 katika shule ya msingi ya Kanamkemer mwenye umri wa miaka 15. Kaka hawa wawili wanalazimika kustahimili hali ngumu ya joto shuleni kutokana na hali yao, wakiwa na ari ya kutafuta masomo.
Kwa hiyo mwanafunzi huyu shida ambayo anapata darasani ni hali ya maji ambayo inakuwa shida kupatikana, na mavazi ambayo anatumia inakuwa shida tena kwake. So unapata kwamba wakati mwingi mwalimu anapofunza unampata anatoka nje anaenda kutumwagilia maji. Kwa hivyo hiyo hali inafanya tunasema angetafutiwa njia mbadala ambayo inaweza saidia yeye.
Because they don't have air, we have allowed them to wear the caps in the class to avoid them being stigmatized by other pupils. We have also sensitized our pupils not to stigmatize this boy. Let them accept him as just any other pupil in class.
Huku hali ya ukame na kiangazi ikiendelea kukumba kaunti nyingi kote nchini, kwa jamii ya Ilimanyang' wanaendelea kuathirika zaidi kutokana na maumbile yao. Ukosefu wa fursa ya ngozi yao kupumua inafanya nyuzi joto yao kuwa juu kiwango ambacho wakiwa wagonjwa, madaktari wanashindwa kutambua kinachowasibu.
Hata wakati tunaenda kupimwa magonjwa hapa kwa kaunti ya Turkana inakuwa negative negative mpaka mwisho, na ni kwa sababu mwili yetu iko na joto mingi. Temperature yetu inakuanga 40, 41 na kwetu inakaa tu normal.
If we can get research institutions, universities that would be interested, I think this is a condition that needs to be well studied, journaled, documented, so that the ones that who already have the condition can have an easier existence, and the ones that will come in future will have it easier than the ones that are there right now.
Ni Abel Lorume pamoja na Pole kwa mwanafunzi kutoka jamii ya Ilimanyang' ambao wanaishi na ulemavu wa ngozi. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba inaweza kutunza watu kutoka jamii hii ambayo idadi yao inazidi kudidimia kila kuchao. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana.